Pilkapilka za chama cha Jubilee za kusaka kura leo zilichacha katika eneo la magharibi, kaunti ya Kakamega ikiwa ngome waliolenga. Pitapita za Rais Uhuru Kenyatta na kikosi chake zikishuhudiwa maeneo bunge ya Lurambi, Shinyalu, Navakholo, Mumias na Ikolomani kabla ya kujaajaa katika uwanja wa Bukhungu kwa mkutano wa hadhara. Rai zao kwa wenyeji wa eneo la magharibi zikiwa ni wachague kati ya maendeleo na siasa za sarakasi.
Tulikuwa msituni wakitukimbiza huko, wakituambia sisi tutafungwa na wazungu. Wenyewe ndio walikuwa ndani ya serikali. Tuliwanyorosha, hatukuwanyorosha? Eh? Safari hii kweli mnafikiria hatutawanyorosha? Tutawanyorosha vile hamwezi kuambia.
Sisi ni watu wa akili yetu. Tumesema ule kwa bahati mbaya amenaswa, sisi hatuwezi kunaswa. Kwani sisi ni panya?
Eneo la magharibi lina takriban wapiga kura waliosajiliwa milioni 1.9, kaunti ya Kakamega ikiongoza kwa zaidi ya 700,000, Jubilee ikiwinda angalau kipande cha mnofu huu wa kura katika eneo linalobainika kama ngome ya muungano wa upinzani NASA.
Mimi nawaambia hivi, hapa ndani ya Jubilee ndio kuna matumaini ya kugeuza maisha ya mahasla.
Mkiungana na sisi, Kenya itakuwa mahali bora kabisa. Lakini tukitenganishwa kwa kikundi kikundi, tunapiganishwa, tunaambiwa hii ni zone ya fulani, hii ni zone ya fulani. Nikuulize, wapi zone ya Kenya?
Na ili kuziteka nyoyo za wenyeji, kapu la Jubilee lilikuwa na shilingi milioni 500 kwa hazina ya kiwanda cha sukari cha Mumias kilichogubikwa na wingu la masaibu, msaada wa masomo ya chuo kikuu kwa zaidi ya vijana 60, huku wakiahidi donge zaidi mwakani.
Hiyo safari nyingine hatukupata nafasi ya kuja kuomba. Kwa hivyo hatuwezi kulaumu mtu, lakini safari hii tumejilete, na tumejilete kwa sababu sisi tunataka Wakenya safari hii watembee pamoja.
2013 mkapandisha tena haikushika. Sasa nyinyi mtashinda mkijaribu ng'ombe moja mwaka 4. Mnataka mwaka 20 mnangoja ng'ombe moja kama itazaa? Ama mnataka yenye imepanda na mumeona lami imeletwe Kakamega?
Awali katika pitapita zao kabla ya kufika uwanja wa Bukhungu, swala la bei ya unga halikuepukika, huku wenyeji wakilalama kuhusu gharama ya tonge la ugali.
Wengine wanaenda kwa maduka wanamwambia mwananchi, lazima ununue hii, lazima ununue ile, lazima ununue ile, ndio niweze kukuuzia unga. Na sisi kama serikali tumesema wafanyibiashara kama hawa tutawachukulia hatua. Tayari wafanyibiashara 10 wamewekwa mbaroni.
Hapo kesho ngoma ya Jubilee itarindima kaunti ya Kiambu, huku zikisalia siku 51 kipenga cha uchaguzi mkuu kipulizwe. Francis Gachuri, Nipashe Wikendi.